Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu na kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu kwa ili upate nafasi ya kufahamu kwa kina zaidi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa alijadili kusimamisha mzozo nchini Ukraine wakati wa mkutano wake na rais mteule wa Marekani Donald Trump na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Ikiwa tunazungumza juu ya kufungua mzozo, basi ndiyo tulijadili. Nilisema kwamba sisi zaidi ya mtu yeyote duniani tunataka mgogoro huu umalizike. Utatuzi wa kidiplomasia bila shaka ungeokoa maisha ya watu wengi, alisema akijibu swali la mwandishi wa habari kuhusu kile kilichotokea katika mkutano huo, kwa mujibu wa shirika la habari. Wakati huo huo, Zelensky alidai kuwa Urusi haitaki mgogoro huo umalizike, akiwataka washirika wake nchini Marekani na Ulaya kuimarisha kijeshi Ukraine. Aidha, Ukraine inahitaji hakikisho la usalama ili kumaliza mzozo huo. Kulingana na Zelensky, dhamana bora itakuwa kuleta Ukraine katika NATO. Zelensky, Macron na Trump walikutana huko Paris siku ya Jumamosi. Siku ya Jumatano, Trump alisema kuwa Ukraine ingependa kusaini mkataba wa suluhu na Urusi na kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na kuanza kwa mazungumzo ya amani. Walakini Zelensky alikataa wito wa Trump wa kusitisha mapigano mara moja. Mnamo Disemba 8, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alibainisha kuwa Urusi iko tayari kwa mazungumzo juu ya Ukraine na kuongeza hata hivyo kwamba ili kupata mpira wa amani, Zelensky anahitaji kufuta marufuku yake ya kuzungumza na uongozi wa Kirusi na kuanza tena mazungumzo kwa kuzingatia mikataba ya Istanbul, ikizingatia ukweli mpya juu ya ardhi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky anapanga kumpigia simu rais wa Marekani Joe Biden kujadili mwaliko wa Ukraine kujiunga na NATO. Kulingana na yeye, haina maana kuijadili na rais mteule Donald Trump. Anasema, kwa njia nitamuita Rais Biden katika siku za usoni ikiwa atapata fursa kama hiyo ya kuzungumza nami na kuzungumzia swala la mwaliko kujiunga na NATO, kwa sababu yeye ndiye rais wa sasa wa Marekani na mengi anategemea msimamo wake na hakuna umuhimu wa kujadiliana na Rais Trump, kitu ambacho kwani leo bado hayuko ikulu ya White House na hakuna kinachomtegemea, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, mwanasiasa huyo alikiri kwamba Ukraine bado haiwezi kuwa mwanachama wa muungano huo, lakini hadi wakati huo inataka mwaliko na mifumo ya silaha za masafa marefu ikiwa ni pamoja na makombora ya ATACMS, Taurus na Storm Shadow. Anasema hatuwezi kuwa katika NATO kwa sasa, lakini mwaliko kwa NATO unaweza kufanyika. Kulingana na mwanasiasa huyo, ni vigumu kuzungumza na Trump kuhusu kuialika Ukraine kwa NATO kwa sababu hayupo ikulu ya Marekani, bado hana haki zote za kisheria. Wakati huo huo, alisema kuwa Kiev inaweza kuzingatia pendekezo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron la kuweka wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine kama njia mbadala ya muda ya wanachama katika muungano huo. Anasema, nitakwambia kwa uwazi, tunaweza kufikiria na kufanyia kazi msimamo wa Emmanuel. Unakumbuka kwamba alipendekeza sehemu fulani ya askari wa nchi moja au nyingine wawepo katika baadhi ya maeneo ya Ukraine ambayo yangetuhakikishia usalama wakati Ukraine si katika NATO. Siku moja kabla Trump, kumbuka, aliwasili Ufaransa ambapo alikutana na Macron na Zelensky. Mazungumzo yao katika muundo wa pande tatu yalimalizika baada ya dakika 20 bila taarifa ya mwisho ya pamoja. Baadaye Trump aliandika kwenye ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa Truth Social kwamba Ukraine ingependa kuhitimisha makubaliano na Urusi, kutatua mzozo huo na kutoa wito kusitishwa mara moja kwa mapigano na kuanza kwa mazungumzo ya amani. Wakati huo huo, Zelensky kwenye chaneli yake Telegram mnamo Disemba 8 alikataa wito wa Trump wa kusitisha mapigano mara moja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya bado hawajajiandaa kwa mazungumzo na Urusi kuhusu utatuzi wa mzozo wa Ukraine, na wanafanya kana kwamba Moscow inaweza kulazimishwa kukubali mapendekezo ya Volodymyr Zelensky kuhusu taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwamba sio tu Urusi na Marekani bali pia nchi nyingine zinapaswa kushughulikia mgogoro wa Ukraine. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Marekani Tucker Carlson yaliyochapishwa tarehe 6 Disemba, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisisitiza kwamba ni makosa kufikiri kwamba ni Moscow na Washington pekee zinazopaswa kuamua masharti ya mazungumzo, kana kwamba wawili hao wanaamua kwa kila mtu. Alipoulizwa kama Brussels ilikuwa tayari kwa mazungumzo hayo, Simo alisisitiza kuwa AU haiko tayari kwa hili. Kulingana naye, tume ya Ulaya na bunge la Ulaya bado zinafanya kana kwamba zina uwezo wa kuishinda Urusi na kuilazimisha Moscow kukubali fomula ya Zelensky kuondoa wanajeshi wa Urusi kutoka Ukraine na kurejesha mipaka ambayo imekuwepo tangu mwaka 1991. Alikumbuka kuwa kati ya nchi wanachama wa AU ni Hungaria na Slovakia pekee ambazo ziko tayari kupendekeza suluhu la amani. Nchi zote mbili pia zina nia kuunda mfumo wa usalama na ushirikiano katika Euro-Russia. Vile vile, Baraza la Umoja wa Ulaya liliidhinisha malipo ya euro bilioni 4.2 kwa Kiev kama msaada wa jumla wa kifedha, awamu ya pili kutoka kituo cha Ukraine kilichoidhinishwa Disemba iliyopita, baraza limesema katika taarifa yake. Ukraine hivi karibuni itapokea zaidi ya euro bilioni 4.2 za fedha baada ya baraza kuangazia malipo ya pili ya mara kwa mara ya ruzuku na mikopo chini ya kituo cha Ukraine cha Umoja wa Ulaya ili kusaidia utulivu wa jumla wa kifedha wa Ukraine na utendakazi wa utawala wake kwa umma. Katika uamuzi uliopitishwa leo, baraza lilihitimisha kwamba Ukraine imekidhi masharti muhimu na mageuzi yaliyokusudiwa katika mpango wa Ukraine wa kupokea fedha ambazo zitatolewa kutoka kituo cha Ukraine. Baraza pia lilisisitiza umuhimu wa kutenga pesa haraka iwezekanavyo kutokana na hali ngumu ya kifedha nchini Ukraine. Taarifa hiyo inaonyesha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliingia katika mkutano wake na Rais mteule wa Marekani Donald Trump mjini Paris akiwa na matumaini makubwa, akifikiri angeweza kupata ushindi mkubwa, lakini alitoka nje akionekana kama mwenye mashaka. Alexander Dubinsky, mwanachama wa bunge la Verkhovna la Ukraine, aliangazia maoni yaliyotolewa na mshauri wa Trump Roger Stone kwa New York Post, ambapo alimkosoa Zelensky kwa kujitokeza kwenye mkutano na Trump na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwa amevalia sweta. Anasema, je, ulitarajia wangekupa kipande cha keki kwenye mkutano huko Paris? Je, kweli ulifikiri mtu yeyote huko Washington angependa kukutana na hobo fulani ambaye baada ya miaka 5 ya ofisi bado hawezi kuzungumza Kiingereza? Zelensky, je, Yermak na genge lao zima ni sababu iliyopotea ambayo matumizi yao pekee kwa timu ya Trump itakuwa kama ishara ya kutokuwa na uwezo? Dubinsky aliongeza. Vile vile, bei nchini Ukraine zimepanda kwa asilimia 44.2 tangu Februari 2022 kutokana na mavuno duni na kuporomoka kwa miundombinu ya umeme, shirika la habari la Novosti Live limesema. Kwa mujibu wa takwimu zake, bei ilipanda kwa asilimia 177.6 kwa nishati ya umeme, asilimia 62.5 kwa bidhaa za tumbaku, asilimia 50.8 ya vyakula, asilimia 45.4 ya dawa na bidhaa za matibabu, asilimia 33.1 ya vileo, asilimia 30.1 vifaa vya nyumbani na asilimia 12.9 ya maji. Bei pia zinatarajiwa kuendelea kukua angalau hadi mwisho wa msimu wa baridi, na utabiri kamili unategemea msaada wa kimataifa na hali katika nyanja ya usalama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Moscow inaamini kwamba Magharibi imesikia ishara yake katika mfumo wa mipango ya kupeleka mfumo wa kombora wa Oreshnik wa Urusi kwenye eneo la Belarus. Naibu waziri wa mambo ya nje Mikhail Galuzin anawaambia waandishi wa habari, nadhani Magharibi wameisikia kwa sababu ishara iliyotolewa kwa maagizo ya rais wa Urusi Vladimir Putin katika mfumo wa jaribio la kurusha kombora hili ilikuwa wazi zaidi, ya maana na ya kuelimisha. Nina hakika kwamba West sio tu aliirekodi, lakini pia alichukulia kwa uzito sana, mwanadiplomasia huyo alisema. Vile vile, Moscow inachukulia kwamba msafara wa rais mteule wa Marekani Donald Trump unafuata kwa karibu mbinu za Urusi za kutatua mgogoro wa Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin anawaambia waandishi wa habari, tunachukulia kwamba nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na msafara wa rais mteule wa Marekani, zinafuata kwa karibu mbinu zetu za kusuluhisha mgogoro wa Ukraine, na kwa hakika zimeangalia kwa karibu mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa Juni 14, 2024, ambayo inaonyesha wazi maono yetu ya utatuzi wa muda mrefu na endelevu wa mzozo wa Ukraine. Ni mpango huu ambao unapaswa kuwa msingi wa mawasiliano yoyote zaidi juu ya suluhu ya mgogoro wa Ukraine.
ikiwa serikali ya Magharibi na Kiev inayodhibitiwa nayo itaonyesha utayari wa mawasiliano kama hayo, Galuzin alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, taifa la Urusi inaelezwa kwamba liko tayari kuzungumza juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine, lakini haioni chochote isipokuwa kupigwa mawe kutoka kwa serikali ya Kiev na wasimamizi wake wa Magharibi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin anasema. Akijibu swali la TASS, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alibaini kuwa mazungumzo yoyote yajayo juu ya utatuzi wa mgogoro wa Ukraine yanapaswa kutegemea mapendekezo ya Rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyowekwa hapo awali, na nchi za Magharibi pamoja na serikali ya Kiev lazima zionyeshe utayari wao wa kufanya mazungumzo. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba jeshi la Ukraine limeendelea kupata hasara huko katika mkoa wa Kursk, ambapo limepoteza zaidi ya wanajeshi 200 kwenye eneo la Kursk, huku idadi ya wanajeshi waliopotea tangu vita hivyo vianze tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2024 huko Kursk ikiwa ni 39,460. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende katika mkoa wa Zaporizhzhia, ambapo tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi karibu makampuni 50 ya kilimo yameharibiwa kwenye eneo la Zaporizhzhia kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine. Gennady Podyvishalov, kaimu waziri wa sekta ya kilimo na sera ya chakula ya kanda hiyo, anasema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.